Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji katika tafakuri fupi juu ya Jumatano ya Majivu. Kanisa Katoliki lina desturi hiyo na tangu na tangu kuwa na Jumatano ya Majivu. Tunaambiwa kabisa katika mwanzo wa kuingia kwamba E Bwana, wewe wavipenda vitu vyote vilivyopo, wala hukichukii kitu chochote ulichokiumba. Unawasamehe watu dhambi zao ili wapate kutubu na kuwahurumia, kwa kuwa ndiwe Bwana Mungu wetu. Tukisali sala ya utangulizi au tuseme sala ambayo padre anasali, anasema E Bwana, hii inaitwa collector. E Bwana, utujalie sisi waamini wako tuanze vita vya kiroho kwa mfungo mtakatifu, ili katika kushindana na jeshi la pepo wabaya tulindwe na misaada ya kujinyima kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Amina. Kwamba e Bwana, utujalie sisi waamini wako tuanze vita vya kiroho. Kumbe mfungo ni vita vya kiroho, mfungo. Tena tunaambia ili katika kushindana na jeshi la pepo wabaya, maanake jeshi, legion, maana yake legion. Yesu alipomuuliza yule bwana aliyekuwa amebwagwa na pepo, alisema mimi naitwa legion. Legion maana yake ni jeshi, jeshi, jeshi. Sasa jeshi la pepo. Kumbe kupigana na jeshi au kupigana na jeshi la pepo tunahitaji kuwa na silaha, silaha za kutosha za kivita, silaha za kiimani. Ndio maana tunaambiwa rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Tukisoma katika somo la kwanza, Nabii Yoeli sura ya 2 aya 12 hadi aya 18 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hawa wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Nabii Yoeli anakaribisha watu wafanye toba, kufanya toba, kurarua mavazi yao, mavazi yetu, kurarua mioyo yetu, kuachana na mambo yanayoturudisha nyuma kiroho. Somo la pili tunaambiwa, somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto: ndugu zangu, sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, nasi tukitenda kazi pamoja naye. Twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Neno la Bwana. Katika Injili takatifu tunaambiwa siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, katika Jumatano ya Majivu kuna matendo au matukio yanayoambatana na Jumatano ya Majivu, ni pamoja na kupakwa majivu. Unapopakwa majivu ni ishara gani? Tunaambiwa sisi wanadamu tu mavumbi na mavumbini tutarudi. Kwa hiyo ni ishara ya toba. Kwanza tubadili mwenendo wetu kwa majivu na magunia, tufunge na kulia mbele ya Bwana, kwa maana Mungu wetu ni mwingi wa rehema, naye atatusamehe. Pia tunaambiwa hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, waachilie watu wako, e Bwana, usifunge midomo ya wao wanaokuhimidi Bwana. Ishara ya majivu ilimaanisha ishara ya toba, iliyoonyesha ishara ya maombolezo, ishara ya kujitesa, ishara ya kujiteketeza, ishara kwa ajili ya Mungu, ishara ya toba. Tunaona Abrahamu anasema mimi ni kama majivu tu, anajionyesha hali ya unyenyekevu. Lakini tunaona kabisa wakati wa kitabu cha Hesabu sura ya 19 aya ya 17, tunaona Mungu akimwambia Musa huko Misri kwamba wachukue majivu, ikiwa ni ishara ya toba, ikiwa ni ishara ya toba. Kitabu cha Hesabu sura ya 19 aya 17. Lakini pia tunaona ishara ya majivu ni ishara ya kujitakasa, ishara ya toba, ya kujishusha. Tukisoma Waebrania sura ya 9 aya 13 hadi ya 15. Lakini pia tunaona kibiblia katika kitabu cha Walawi sura ya 4 aya 12 na sura ya 6 aya 10 hadi ya 11, tendo la majivu linaonesha tendo la toba. Tukisoma kitabu cha Nabii Yona, watu wa Ninawi sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 6, tunaona kwamba walialikwa wajipake majivu, wavae magunia tangu aliye mtoto mpaka mfalme, kwa sababu ya kuomba toba kwa ajili ya kujitakasa na uovu wao. Ukisoma kitabu pia cha Danieli sura ya 9 aya 3, anasema alimwendea Mungu kwa toba, kwa kuvaa magunia, kwanza kwa kufunga, kwa kuvaa magunia na kwa kujipaka majivu. Kumbe majivu yanaonesha moyo wa toba. Na mababa wa kanisa, baba wa kanisa Tertullian anasema kwamba mfungo unaendana na kujiweka mbali na starehe na anasa na sherehe kwa ujumla. Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 21 anatueleza kwamba watu wa Sodoma Na Gomora wangependa kweli kutaka toba, wangeweza kuvaa magunia, wangeweza kujipaka majivu, wangeweza kulia na kuomboleza na wangesamehewa. Mwenyezi Mungu akubariki katika safari yako ya Kwaresma. Mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, nikutakie kila jema. Subscribe, share, comment. Majivu yana ishara kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Tunaambiwa mwanadamu, kumbuka kuwa umavumbi wewe na mavumbini tutarudi. Na zaidi ya yote tunakumbuka wakati watoto wa Yakobo wamemtendea jeuri Yusufu, wakawa wamemdanganya mzee wao Yakobo kwamba ameraruliwa na wanyama wakali huko kondeni. Yakobo alikata nywele, akaomboleza, akajipaka majivu, ikiwa ni ishara ya maombolezo. Mwenyezi Mungu akubariki katika maisha yako, uzidi kumpenda Mungu na jirani yako. Subscribe.